Refresh.
Yes, bwana, kwa kwanza leo tuko na Chino Wanaman na by the way tunakupongeza sana Chino Wanaman, congratulations to you our brother.
Yes. Mm. Okay. Mhm.
Sio bwana, kile ambacho umekifanya ni kikubwa sana.
Mm. Omboy huyu.
Homeboy anatokea Morogoro.
Mm. Yes.
Okay.
Kimo.
Homeboy kwa maana kwamba vimo vyenu mnafanana.
No, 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 lakini pia ni mtu wa Morogoro.
Mtu wa Morogoro pia.
Yes.
Okay, safi sana.
Mm.
Tunakupongeza Chino bwana kwa kitu kikubwa ambacho umekifanya Wanaman HQ, kumzawadia dansa wako Dogo Noma gari, lakini pia kumzawadia manager wako gari.
Yes. Mhm. Mm.
Sio kitu kidogo.
Okay.
So Team Refresh tulikuwa pale au sio bwana, siku ya jana kwenye launching ya Wanaman HQ.
Mm. Mm.
It was lit.
Mhm.
Kulikuwa kuna vibe la kutosha, bonge moja la mjengo, studio heavy, everything on point.
Mhm. Kabisa kabisa. Mm. Kabisa. Mhm. Na watu wengi wa Mbeya na wale wafuatiliaji wa mambo ya burudani kwa ujumla wake, tukatamani kujua hivi jamani, pale amepanga, wewe sio Mbeya? Basi sikwambii.
Kwani unaniambia mimi, unawaambia watazamaji?
Sawa. Watu wengi wanatamani ule mjengo kanunua, kapanga, kakodi, yani afu mafanikio yanaonekana kwa spidi sana.
Wanatamani kujua.
Unajua Chino of course amekuwa kwenye game muda mrefu kwenye upande wa dancing, lakini kwenye upande huu mwingine sasa yani imekuwa pa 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 vitu anavifanya mara HQ mara One Man Gain, yani imekuwa ni spidi sana. Atuambie dada yake Nifa.
Dada yake Nifa. Yeye na Nifa.
Ah, yeye na Nifa, okay.
Yeye na Nifa si ndugu kwenye mafanikio yani.
Unajua kitu ambacho watu hawajakijua na mimi namu appreciate my sister Nifa. Unajua nini kaka? Watu wanashindwa kujua siri ya mafanikio ni ujasiri wako. Na ujasiri unakuja na ndoto ambayo wewe unaiota. Unataka kitu gani kwenye maisha yako? Au sio bwana? So mimi so far sasa hivi niko na management, niko na mtu ambaye au sio bwana, ana invest yuko nyuma yangu, na hiyo ni baraka tu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio watu wa muziki, lakini ni mtu ambaye ameikuta ame trust na anaweka energy na kutaka kunisupport na ananisupport. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu na ni wanaitwa magic. Yes. So
Yeah, kutokea Muleba, matajiri wa Muleba.
kwa hiyo ni baraka na ishara Mwenyezi Mungu atafungua kila kitu, kama ambavyo amenibariki, kama ambavyo nilikuwa sikuchoka kumuomba na kumlilia. Lakini mimi bro nilikuwa na hasira ya kufanikiwa. Unajua wasanii wengi mastaa ambao wako nyuma au waloanza pamoja na bro, unaona kwa nini leo bro yuko juu? Wakati alianza yeye na Alikiba nani ameanza, au yeye na wasanii wengine nani ameanza, lakini why leo hii yuko the same top, au sio bwana? Kutokana alikuwa na malengo na mahesabu yake. Mziki ukiamua kufanya biashara na unataka ukupe hela, utakupa hela. Lakini mziki ukitaka kupata mademu mastaa ambao hujawahi kulala nao, utawapata. Yaani kile ambacho wewe unakitaka kupitia mziki kitakuja, au sio bwana? So inategemea wewe unalenga nini. So mimi nililenga hela, sikuwa nataka kingine chochote.
Chino amechagua nini?
Mimi nililenga hela, mimi nililenga mafanikio, kwa sababu maisha nilikuwa nimetoka nayo sio mazuri, au sio bwana? Kwa hiyo nilimuomba Mwenyezi Mungu anibariki na nipite njia sahihi. Kama wewe unahisi kuna chochote, pita kokote. Mimi nakuruhusu. Fanya kokote unapojua wewe.
Kama unahisi sababu Chino ana biashara fulani haramu haramu, ana vitu haramu.
Wewe nenda unapojua wewe, nenda search. Ukiona jina langu njoo nikamate.
Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman.
Chino wana man, Chino wana man. Hey.
Chino bwana atakuwepo pale Mtwara kwenye Wasafi Festival 2024.
Mhm. Yes.
Kazi ipo siku ya Ijumaa, kwa maana ya kwamba tarehe 18.
Mm.
You understand eh?
Mm.
Kwa kitawaka sana pale Mtwara. By the way, kabla tujaelekea huko kwenye issue ya Wasafi Festival 2024 za ndani, inasemekana kwamba mzee wetu baada ya kujipata kuna namna siku hizi haokoti simu za mablaza.
Mm. Mm. Mhm. We.
Yani haokoti kabisa simu za mabrother, ni kama vile yani sisi mfano
Eh. Eh. Nakupigia simu hapo, nakupigia simu, nakupigia simu.
kinyume cha yani tajiri anapiga, au sio bwana?
Nakupigia simu, nakupigia simu sasa hivi.
Alo, tajiri anapiga, alo anapiga papa.
Eh. Ah.
Alo akipiga yeye anaangalia, baluza anakata.
Eh. Eh.
Alafu anatia flight mode.
Mbona baluza? Ah, niko studio bro, niko eh.
Alo akipiga anaangalia, nani?
Ah ah.
Alo, baluza. Anakata alafu anatia flight.
Bado kidogo.
Baadaye baadaye, baadaye nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye.
Yes, yes.
Alafu inasemekana sijui na brothers tofauti tofauti.
Eh. Okay.
Sasa kwa sababu yeye yupo hapa atuambie Ni kweli?
Eh. Mm.
Simu zinaokota kama kawaida na nawapigia kama kawaida. Kila kitu kiko sawa. Sipo kwa ajili ya kuona mimi na eti niko juu ya mablaza, haiwezekani hata siku moja. Mimi nitakuwa chini mpaka siku ya mwisho, au sio? Na bado nahitaji neema na baraka kutoka kwao, msaada na kila kitu. Yeah.
So far kwanza tunaelekea Mtwara, au sio bwana? Na kwenye Wasafi Festival by the way tumebahatika nadhani mpaka sasa hivi kukupata kwenye mikoa miwili. Tulikuwa na wewe Sumbawanga, it was lit, uliua kinyama, and tunaelekea Mtwara. Nataka nisikie the way ambavyo umejipanga, energy ambayo unakwenda kuwapa watu wa Mtwara, show vibe ambayo unaenda kuwapa watu wa Mtwara.
Nimejipanga vizuri, au sio bwana? Nimejipanga vizuri na nimepanga kukiwasha kwa sababu hii ni familia yangu. Kizingatia kaka wakubwa wote wapo, kwa hiyo itakuwa ni bonge moja la show, itakuwa ni bonge moja la communicated, wenyewe wanasema si ndio muunganiko, sababu nitakutana na kaka na kaka zangu, nitasalimiana nao, wanaweza wakanisaidia kunichangia wazo hili au lile. Kwa hiyo nina furaha kubwa na nina hamu kubwa ya hii show ya Mtwara. Yeah.
Kwa wana Mtwara unawaambia nini sasa hivi? Wanakusubiri na ngaona sijaona pale itakuwaje?
Nachoweza kuambia kwamba kitawaka na watu wajitokeze wa kutosha, lakini waga watu wangushi, watu wa Mtwara, au sio? Watu wa Mtwara wako vizuri na kitawaka kinoma noma. Yeah.
Okay, sawa.
Vizuri kula na nduguyo. Mi napenda watu wote ambao wanapenda ku appreciate watu wengine, watu ambao wametoka nao mbali. Kuna namna ambayo watu wengine wanapenda ku show love kwa watu wao ambao waliwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Na hii ndo kitu ambacho Chino Wanaman amekionyesha, kwa sababu mwisho wa siku bana tumemuona kipindi kile alivyokuwa dancer mpaka sasa hivi bado yupo. Lakini jana alifanya party ya kibabe ambapo alialika ndugu jamaa na marafiki, na mwisho wa siku akaamua kuwafanyia surprises dansa wake pamoja na meneja wake na kuwazadia zawadi ya gari, which was very nice.
Itafuata kwa Zeus pia, sio muda, kwa sababu niliweka dhahiri nikiwa mwenyewe chumbani na kukua mimi naishi na watu, naona ni watu ambao wamenishiba sana, na nafanya hivi vitu nikiwa sina kinyongo chochote, sijilaumu, moyo wangu una furaha sana, kwa sababu kila nilichobarikiwa nimebarikiwa na Mungu, na nimebarikiwa kwa sababu niko na hawa watu wote, au sio? So niko na zawadi, nitaomba watu wote njia hapo tuongozane tukiwa tunaenda kuwapa hiyo zawadi, au sio?
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.